Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Sherehe za sikukuu ya Eid el-Fitri zaadhimishwa leo nchini Tanzania. Hali ya wasiwasi yazidi kutanda Israel kufuatia mashambulizi ya pande mbili. Amnesty International yakosoa juhudi za uokozi katika shambulizi lililofanyika March kwenye mji wa Palma, Msumbiji. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, nipo tayari kukuarifu yanayojiri ulimwenguni kwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tunaanzia huko nchini Tanzania ambapo sherehe za sikukuu ya Idi zimeadhimishwa leo nchini humo, huku waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania wakiaswa kudumisha upendo na kusameheana, kwani mafundisho katika Uislamu yanataka mapatano, kusameheana na kujali wengine, hasa masikini. Nampisha mwandishi wetu Idi Uwesu kwa taarifa zaidi.
Swala ya Eid al-Fitri katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Wakazi hapa wamejumuika kuswali swala hii kitaifa na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Tusifurahi kwa kiasi cha zaidi tukasahau misingi ya dini yetu na miiko ya kufurahi siku kama leo. Kwa tukizingatia haya na maelezo yote ambayo shehe wetu ameyatoa hapa kama kiongozi wa dini, ni muhimu sana tukayazingatia.
Ujumbe katika swala hii ukiwa ni kudumisha upendo, kusameheana pamoja na kuwajali watu wengine hasa wasio na uwezo.
Haya mambo matatu, ndugu Waislamu, yalikuwa ndiyo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huu ndiyo ujumbe wa hutuba yetu ya leo. Muunge aliyekukata, mpe aliyekunyima, msamehe aliyekudhulumu.
Baadhi ya waumini walioshiriki swala hii wamezungumza nasi na kutoa ujumbe kwa Watanzania katika sikukuu hii ya Eid al-Fitri.
Wito wangu kwa Watanzania wote ni siku ya furaha, ni siku ya kutembelea wagonjwa, ni siku ya kutembelea mayatima. Tukae pamoja, tule, tufurahi, tuache yale mambo ya anasa yasiyofaa ya kwenda kwenye mabichi kama alivyosema shehe wetu hapa, watoto wa kiume kuchanganyika na wa kike haifai, wanakwenda kwenye mambo yasiyofaa kabisa. Kwa hiyo wazazi, kwa kweli tuwe makini na hilo kwa watoto wetu.
Kwamba leo ni siku nzuri, siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Pia ni siku ambayo hatutakiwi kufanya mambo mengi yale mabaya tukaharibu funga zetu tulizozifanya mwezi mzima. Leo ni siku ya kula na mayatima, leo ni siku ya kugaia maskini, leo ni siku ya kusherekea, yani iwe kinyumbani zaidi.
Tudumishe amani, upendo na utulivu katika nchi hii yetu. Hali ilivyo tuendeleze hivyo hivyo. Walioswali jana, walioswali leo, wote tuwe pamoja.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wazidi kudumisha mustakabali mkubwa wa kusimamia walimu wa madrasa katika vitongoji mbalimbali, hususan vijijini na mijini. Vijijini kumekuwa adhimu kupata elimu ya dini ya Kiislamu.
Ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani inahitimishwa leo baada ya siku 30 za saum, na leo Waislamu kote duniani na hapa Tanzania wanasherehekea sikukuu ya Eid, huku ujumbe ukiwa ni kuhimiza upendo, kusameheana, lakini kuendelea kuliombea taifa amani, upendo na umoja. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Jumbe bora kabisa, kudumisha upendo na kusameheana. Wakati hayo yanaendelea huko Tanzania, huko Mombasa pia Waislamu wameswali swala ya Idi hivi leo, na ripota wetu wa Mombasa Sama Mohamed anasimulia mambo yalivyokuwa mjini humo.
Hapa ni Ronald Ngala, mojawapo ya viwanja ambapo Waislamu wametekeleza ibada maalum ya swala ya Idul Fitri, hii ikiashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Walifika kwa wingi, wakubwa kwa wadogo, wanawake wakiwa nyuma yao kwa ajili ya swala hii. Awamu hii Waislamu waliruhusiwa kufanya swala ya pamoja japo wakizingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Ingawa hivyo, Waislamu Kenya waligawanyika, kundi moja likiswali hapo jana, wengine wakifuata agizo la Kadhi Mkuu Kenya Ahmed Mudhar. Hili limeibua maoni mbalimbali.
Hii mambo ya mgawanyiko ya masala ya mwezi lazima iangaliwe, kwa sababu leo Waislamu wengine wanasali na wengine bado wanafunga.
Ujumbe kwa ndugu zetu Waislamu ya kuwa tuzidi kushikamana, tuwe na umoja, kwa sababu tukiwa na umoja basi hata wale viongozi pia wataifanya kazi yao iwe rahisi.
VOA imezungumza na baadhi ya waumini kupaya maoni yao kuhusu Ramadhani hii.
Wallahi nawatakia kila la kheri, Eid Mubarak kwa Waislamu wote wa ulimwengu na walioko Kenya, na inshallah Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi haya, inshallah atuepushe kwa kila mazito yote inshallah.
Mwasikitisha, mwaka jana alikuwa hatukupata nafasi hii, lakini safari hii alhamdulillah, Bwana Uhuru kidogo akatulegezea kidogo, tukapata nafasi tukaweza kukutana kama hivi, maanake ilikuwa tukukutana tena mwaka jana ikawa haina raha, lakini safari hii alhamdulillah.
Twafurahi alhamdulillah, Ramadhani hii imepita vizuri. Si ukifananisha na mwaka jana hatukupata fursa ile ya kutangamana na kufanya ibada, lakini alhamdulillah safari hii tumeweza kufuata masharti.
Waislamu kote duniani wamehimizwa kuwa pamoja. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib akihimiza uwiano katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Rwanda, huwa wanatoka Burundi, huwa wanatoka Uganda. Hakuna mahali popote pale ambapo tuwaweza kusema kuwa watu wanatakikana wawe wataweza kuachana. Tukiangalia ndugu zetu kama wale ambao wako Kongo, batoto ba Kenya na batoto ba Kongo bote ni batoto ba Mungu. Kwa hivyo tunafaa kuishi population yote kuwa kama kitu kimoja.
Baada ya kukamilika kwa swala muhimu ya Idul Fitri, Waislamu wanatarajiwa kujumuika baadaye mwakani kwa swala muhimu ya Idul Adha. Kwa niaba ya VOA tunawatakia Waislamu wote kote duniani Eid Mubarak. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Wamarekani wengi pamoja na Rais Joe Biden wanasherehekea tangazo la kupunguza masharti ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 lililotolewa na vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC, ikiwa ni pamoja na kuruhusu watu waliopata dozi kamili za chanjo kutovaa barakoa nje na baadhi ya maeneo ya ndani. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Akizungumza katika sherehe kwenye bustani ya White House ya Rose Garden, Rais Joe Biden alisema hapo jana Alhamisi kwamba ni siku muhimu kwa Wamarekani katika vita vyao virefu kupambana na virusi vya korona.
Well, today, great day for Just a few hours ago, the Center for Disease Control and Prevention and
Saa chache zilizopita, Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa CDC kilitangaza kwamba hakiwashauri tena wale watu waliokamilisha chanjo zao kuvaa barakoa. Na ushauri huu mpya haujalishi ikiwa uko ndani au nje. Na ninadhani tumefikia hatua hii ya kihistoria hivi leo kutokana na mafanikio ya kipekee tuliyofanya katika kuwapa Wamarekani wengi kabisa chanjo kwa haraka.
Hata hivyo, Rais Biden amewahimiza wale ambao hawakuchanja bado au wale ambao wamepata dozi moja peke yake kuendelea kuvaa barakoa hadi pale watapokuwa katika hali ya usalama. Wataalamu wa afya wanasema mwongozo mpya uliotangazwa jana ni hatua muhimu ya kurudi tena katika maisha kawaida kabla ya kuzuka kwa janga la korona zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, mkurugenzi wa CDC Rochelle Walensky akizungumza kwenye mkutano wa ikulu juu ya COVID-19 kabla ya sherehe hizo, amesema mambo mengi yametokea na ametoa wito kwa watu bado kuvaa barakoa katika mikusanyiko mikubwa ya ndani kama vile ndani ya mabasi, ndege, hospitali, viwanja vya ndege na jela.
In the last 2 weeks, the cases in this country have dropped by a third.
Mnamo wiki hizi mbili idadi ya wagonjwa nchini imepungua kwa theluthi moja. Mnamo wiki mbili zilizopita tumekuwa na ongezeko la chanjo na hivyo kuweza kuwapatia chanjo watu wote, hata wale wenye umri kati ya miaka 12 na 15, na tumepata matokeo mengi ya kisayansi kuhusiana na chanjo.
Kufuatana na takwimu za CDC, karibu Wamarekani milioni 154 au zaidi ya asilimia 46 wamepata angalau dozi moja ya chanjo dhidi ya COVID-19 na zaidi ya wengine milioni 117 wamekamilisha chanjo yao. Licha ya mafanikio hayo, magavana na wafanyakazi wa afya wanatumia kila mbinu kuweza kuwahamasisha Wamarekani waliobaki ambao hawajachanja bado.
Na katika baadhi ya majimbo maafisa wa afya wameanza kampeni nadra ya kuwafikia watu wenye matatizo ya afya na ulemavu kwenda nyumbani kwao, kwani hawawezi kwenda katika vituo vya kuchanja. Devele Leflor, muuguzi katika wilaya ya Alameda ya jimbo la California, anasema watu wanafurahi sana kuwaona nyumbani kwao.
Oh, very appreciative. They're just not, they can't believe that we're actually coming to their homes to give the vaccine and vaccinate them.
Wanashukuru sana, hawaamini kwamba kwa hakika tunakwenda majumbani mwao kuwapa chanjo.
So it's just been wonderful.
Kwa hivyo imekuwa jambo zuri kabisa.
It's been a great experience.
Juhudi hizi zote zikifanikiwa, wataalamu wa afya na maafisa wa serikali wanasema zitawezesha Marekani kurudi tena kikamilifu katika shughuli zake za kiuchumi na maisha ya kawaida mwishoni mwa mwezi wa Juni. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na jeshi la Israel limesema katika taarifa yake kwamba vikosi vya ardhini vimeungana na vikosi vya anga katika shambulizi kwenye ukanda wa Gaza mapema leo Ijumaa. Wizara ya Ulinzi ya Israel imeandika katika mtandao wake kwamba wanajeshi wake hivi sasa wanashambulia ukanda wa Gaza. Lakini baadaye walieleza kulikuwa na taarifa za ndani zisizo sahihi na kufafanua kuwa wanajeshi walikuwa wanafyatua makombora kutoka ndani ya Israel. Katika taarifa ya video jana jioni, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa onyo kali kwa kundi la Hamas.
אזרחי ישראל, אנחנו מתמודדים במערכה עם שתי חזיתות.
Nasema tutatoa malipo makubwa sana kutoka Hamas na makundi mengine ya kigaidi. Tunafanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo kwa nguvu kubwa.
Israel wamethibitisha kwa shirika la habari la Reuters kuwa hawajaona ishara zozote za vikosi vya ardhini kuwepo ndani ya eneo hilo, lakini wameripoti kwamba kutumika kwa silaha nzito kumekuwepo na dazani za mashambulizi ya anga. Wakati ghasia zinaingia katika siku yake ya tano, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilitangaza kuwa limekubali kukutana Jumapili kujadili hali baada ya mipango ya kuhakikisha mkutano huo kucheleweshwa kukiwa na wasiwasi kutoka Marekani.
Serikali ya Ethiopia imejitetea hii leo kutokana na ripoti za kupokonywa kibali cha kufanya kazi nchini humo cha mwandishi wa habari wa gazeti la New York Times Simon Marks. Ofisi ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imesema kwamba haihusiki na jukumu la kutoa au kuwapokonya waandishi wa habari vibali vyao vya kufanya kazi. Msemaji wa ofisi ya Waziri Mkuu Billene Seyoum ameliarifu shirika la habari la Reuters kupitia barua pepe kwamba jaribio lolote la kuhusisha tukio hilo na waziri mkuu ni kuhujumu utaratibu wa taasisi ya kitaifa. Kampuni ya kusafirisha mafuta katika kanda ya mashariki ya Marekani, Colonial Pipeline, imetangaza hii leo kwamba imeanza kusafirisha kwa ukamilifu mafuta katika vituo vyote katika kanda hiyo baada ya upungufu wa wiki moja kufuatia shambulio la udukuzi kwenye mitandao yake. Shambulio hilo ambalo lilikuwa kubwa kabisa kutokea katika miundombinu ya nishati ya Marekani lilisababisha taharuki katika majimbo ya kusini mashariki ya Marekani ambapo bei ya mafuta ilipanda na waendesha magari kukimbilia kujaza mafuta kwenye magari yao na kusababisha milolongo ya magari kwenye vituo vya mafuta wiki nzima hii, ikiwa ni pamoja na vituo vingi kuripoti kwamba vimeishiwa na mafuta. Idadi ya watu waliofariki kutokana na wiki mbili za maandamano yaliyokuwa na ghasia dhidi ya serikali nchini Colombia imefikia 40 wiki hii, wakati wakuu wa miji mikubwa wakionya kuongezeka kwa wagonjwa wa COVID-19 kutokana na maandamano hayo. Maandamano yenye ghasia yalichochewa na mpango uliokwisha futiliwa mbali wa serikali kuongeza kodi yalianza Aprili 28 mwaka huu. Maafisa wa jimbo la kaskazini mashariki mwa India la Assam wanasema kwamba dharuba kubwa ya radi ndiyo iliyosababisha vifo vya ndovu 18 wa msituni katika jimbo hilo. Afisa wa wanyamapori wa jimbo hilo Mark Yasaba amesema kwamba ndovu 14 wamepatikana na wanavijiji jana Alhamisi wakiwa wamefariki mahala pamoja juu ya mlima na wengine 4 wamepatikana maeneo mbalimbali ya msitu wa Kundoli. Waziri wa misitu na wanyamapori wa Assam, Parimal Suklaibaidya, amesema hii leo kwamba serikali ya jimbo imeamrisha uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ufanyike. Wanavijiji waliogundua ndovu hao wanasema huenda waliuawa na radi Jumatano usiku.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba wakandarasi wazungu walipewa kipaumbele katika kuokolewa kabla ya wenyeji weusi katika operesheni baada ya shambulizi la mwezi Machi lililofanywa na kundi lililokuwa na silaha linalojulikana kama Al-Shabaab kwenye mji wa Palma nchini Msumbiji. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Amnesty International. Katika ripoti yake iliyotolewa kufuatia mahojiano na watu weusi 11 walionusurika, Amnesty jana imesema kwamba hata mbwa waliokolewa salama kabla ya watu weusi kwa kutumia helikopta zilizowatoa raia kwenye hoteli walikokuwa wametafuta hifadhi. Kampuni binafsi ya Dyck Advisory Group ya Afrika Kusini ilitarajiwa kuisaidia serikali ya Msumbiji kupambana na kundi lenye silaha na pia ilihusika katika operesheni ya uokoaji, imekanusha shutuma hizo. Mwanzilishi wa DAG, Leon Dyck, ameliambia shirika la habari la AFP katika majibu yake kwa maandishi kwa tuhuma hizo hazikuwa sahihi kabisa. Hata hivyo, ameahidi kutoa taarifa baadaye leo. Marekani ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mivutano ya kisiasa na kikabila kote nchini Ethiopia, huku wizara ya mambo ya nje ya Marekani ikisema leo Washington itafanya kazi na washirika wake ili lipatikane sitisho la mapigano katika mkoa wa Tigray na kutoa msaada wa kuwajibisha wote waliokiuka haki za binadamu. Mwakilishi maalum wa Marekani aliyeteuliwa hivi karibuni katika pembe ya Afrika, Jeffrey Feltman, amerejea kutoka katika ziara yake ya kwanza jana Alhamisi, ambapo alizitembelea Misri, Eritrea, Sudan na Ethiopia. Maelfu ya watu wameuawa na maelfu wengine wamelazimika kukimbia makazi yao katika mkoa wa Tigray tangu mwezi Novemba, wakati kundi la Tigray People's Liberation Front TPLF lilianzisha mashambulizi kwa majeshi ya Ethiopia. Wanajeshi wa Ethiopia na kutoka nchi jirani za Eritrea wameshutumiwa kwa maafa makubwa yaliyosababishwa na mauaji katika mapambano dhidi ya kundi hilo la waasi. Ethiopia inasema ina nia ya dhati kuchunguza ukiukwaji wa haki za binadamu, na nchi zote mbili zimeahidi kuondoa wanajeshi wa Eritrea katika eneo hilo. Katika habari nyingine, bunge la Zambia limevunjwa siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Bunge limefanya kikao chake cha mwisho Jumatano na karani wa bunge alitangaza kwamba litavunjwa rasmi leo. Katiba ya Zambia inataka bunge kuvunjwa siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu. Zambia itafanya uchaguzi mkuu Agosti 21. Wakati huo huo, Uingereza imechangia dola 703,000 katika programu ya demokrasia inayosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo kabla ya uchaguzi huo. Litaunga mkono uchaguzi wa kidemokrasia wakati likihakikisha uhalali na haki katika utaratibu wa uchaguzi. Rais wa Zambia Edgar Lungu anagombea kuchaguliwa tena, na hapo awali alihakikishia washirika wake wa kimataifa kuwa na uchaguzi utakuwa huru na haki nchini humo.
Mchakato wa kufanyia katiba marekebisho maarufu BBI imepata pigo baada ya mahakama kutoa uamuzi na kusema si halali. Uamuzi huu unajiri siku chache baada ya bunge la seneti na lile la kitaifa kupiga kura ya ndio na kutaka marekebisho hayo kufanyika. Uamuzi huu unaonekana kuzima juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambao wamekuwa mstari wa mbele kupigia debe zoezi nzima la BBI, na Wakenya wametoa maoni tofauti kufuatia uamuzi huo.
The law ama ile katiba ambayo iko ile ya zamani, kuna mambo ambayo wanasema ambayo iko na nguvu Na kama wangefuata hiyo sheria tungeenda vizuri. Sisemi BBI ilikuwa vibaya, lakini ni kwa sababu it was like imetoka kwa executive, na wakati jambo linatoka kwa executive ni kama tayari lina usemi mkubwa wa kuendeleza ajenda yao.
Kufuata sheria ni mzuri. Mahali hakuna sheria, hiyo sio nchi. Ile nchi yetu lazima ifuate sheria, na vile mwamuzi walikuwa jana, majudges ni watu wetu ambayo tumewachagua na wale ambayo wanaelewa sheria ni nini. Walifuata tu sheria. Ile kitu hakufanya, hawakufanya siasa.
Government wa appeal, waende kwa Court of Appeal, ndio Court of Appeal attend decision ya High Court, ndio watu waende kwa referendum. Hiyo maoni yangu. Juu hiyo BBI iko na manufaa mingi kwa sisi kama Wakenya. Sana sana tukiangalia mambo ya allocation ya counties ikiongezwa, kuna kazi mingi zitafanyika huko chini kwa wananchi wa chini. Hiyo ndio jambo la kwanza nilikuwa na support BBI.
Serikali inafaa ipeane first priority kuvaccinate watu juu hiyo ndio kitu inaumiza watu sahi, sio BBI. But BBI sio mbaya, timing ndio mbaya. Then ya pili, ukiangalia vile hii BBI ilitolewa, most Kenyans hawakupata copies mingi na Wakenya wengi hawakuisoma vizuri. Then mi nilipata copy, ukisoma hiyo BBI vizuri, ukiangalia Office of the Ombudsman, hiyo ofisi itafanya nini?
Mara ngapi judiciary imetoa uamuzi na executive hawafuatilii? Sasa ni changamoto. Hii Kenya yetu tunahitaji tu maombi, Mungu ndiye atatusaidia.
Kwa hakika kabisa mwananchi wa Kenya alikuwa anasukumiwa BBI bila kuhusishwa to start with. Kuanzia tu hapo kabisa, point number one ilikuwa BBI ilikuwa as a result ya handshake. Handshake ndio tunashukuru handshake ilileta peace. Lakini on top of handshake, hawa watu walikuwa ambitious, wale watu wawili wale walikuwa na handshake wakaenda beyond na wakaanza kufuruga. Mi naita kufuruga the constitution.
Imekuwa ni maoni ya Wakenya kuhusiana na uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu kuhusiana na zoezi zima la BBI. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na moja kwa moja tunaanzia ligi ya mpira wa kikapu ya Afrika inayotarajiwa kuanza nchini Rwanda. Baada ya kuruka vihunzi vya kufuzu kuingia katika ligi hiyo muhimu kwa sasa, timu ya Patriots BC inajiandaa kucheza mbele ya mashabiki wake wa Rwanda katika ligi ya kwanza kabisa kubwa ya basketball. Sasa fahamu mengi kuhusu timu hiyo na wachezaji wanasema nini na kuangalia michezo ya kufuzu na shangwe zake.
Before we started qualification, but some struggles, some players.
Kabla ya kuanza kwa michezo ya kufuzu, baadhi ya wachezaji walikuwa majeruhi na pia kubadilishwa kwa kocha, lakini tulijua namna ya kucheza na kushinda.
They were injuries, changing coaches, everything. But we knew once we figure out, we'll play and we win.
You always remember that
Siku zote unakumbuka kama unawakilisha nchi.
You know, it's a lot of pressure coming into the tournament, especially being the home team.
Unakuwa na presha kubwa kwenda kwenye mashindano, hasa ukiwa timu ya nyumbani.
We wanted to make sure we give the fans everything they want to see.
Tunahakikisha tunawapa mashabiki kile wanataka kuona.
The first time they announced the league, everyone was like, I want to be a part of this. Everyone was focused and working hard.
Walipotangaza ligi, kila mtu alitaka kushiriki, kila mtu akajituma kuhakikisha anashiriki.
He wanted to be part of this.
All the guys are just bonding together.
Wachezaji wote wamekuwa wamoja, hakuna tatizo.
Never any problems. I mean, you may shout at each other, but it's kind of just like everything's so smooth and natural.
Tunaweza kukosoana, lakini ni kwa kutaka mema. Kila kitu kinakwenda vizuri.
Was like, we did it, because
Everything we struggled for, now we got the prize. Yeah.
The continent is excited to have something like this take off.
Bara letu lina furaha kuwa na kitu kama hiki.
There's so many guys in the NBA, African origin, and MVP guys, champion guys.
Kuna watu wengi wenye asili ya India na Afrika, wachezaji bora, washindi.
So to bring it here now and you can show some talent on this end.
Kwa hivyo mashindano kuja hapa tunaonyesha vipaji vyetu.
It's going to put the game to the next level because
Itapeleka mchezo juu kwa sababu tunaelekea kama timu za Ulaya katika ziara ya Marekani kwa sasa. Afrika tawasumbua sana.
Africa is going to be on the map. It's always a pleasure to make my dream come true.
Siku zote ni njema kwa ndoto kutimia kwa sababu nilipokuwa mtoto nilitaka kucheza katika ligi ya Afrika.
Growing up as a kid, I always wanted to play in the African League.
For the younger players coming, the youth, they have something to look forward to, especially here where we have free play in the BAL.
Kwa wachezaji vijana wana kitu cha kuangalia, hasa ikizingatiwa kuna time katika mchezo huu.
So now we must get better just to prepare so we can have more players coming up next.
Hivyo lazima tujiandae ili tuwe wachezaji wengi watakaochipukia.
The work continues because we want to be in a Final Four at home.
Tukiendelea na michezo ya duniani leo, timu ya soka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC The Leopard imepata kocha mpya kutoka nchini Argentina. Hector Cuper ambaye ana umri wa miaka 65 ataiongoza DRC katika michezo ya kufuzu kombe la dunia mwakani 2022. DRC ambayo haijafuzu katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika hapo mwakani ipo katika kundi moja na timu za Madagascar, Benin na Tanzania katika raundi ya pili ya kufuzu kombe la dunia. Hii itakuwa mara ya pili kwa kocha huyo kufundisha timu ya taifa ya Afrika, kwani alikuwa kocha wa Misri katika miaka mitatu ambaye aliongoza timu hiyo katika kombe la dunia la mwaka 2018. Kabla ya kujiunga na DRC alifundisha timu za Uzbekistan na pia amewahi kufundisha vilabu vya Uhispania na Italia ikijumuisha Mallorca, Real Betis, Valencia na Parma, Inter Milan. Na mlinzi wa klabu ya Manchester City Aymeric Laporte anabadilisha timu ya taifa kutoka Ufaransa na kwenda kuichezea Uhispania kabla ya kuanza kwa michuano ya soka ya Ulaya. FIFA leo imeeleza kukubali uamuzi huo baada ya shirikisho la soka la Ufaransa kupitisha maombi ya shirikisho la soka la Uhispania. Akiwa na umri wa miaka 26 kwa sasa, Laporte amewahi kuichezea Ufaransa katika timu ya taifa chini ya miaka 20, lakini hakuwahi kuitwa katika timu ya taifa ya wakubwa. Kocha wa Ufaransa Didier Deschamps alikuwa amchague mlinzi huyo, lakini alimwacha baada ya kuumia wakati akicheza timu ya Manchester City hapo mwaka jana na 2019. Majeraha yaliyomfanya akae nje kwa miezi kadhaa. Mchezo wa kwanza wa Uhispania katika michuano ya Ulaya utafanyika Juni 14 mjini Sevilla dhidi ya Sweden. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Barabara kabisa, tunakamilisha matangazo yetu. Tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine. Eid el-Fitr.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA